Bana, time ya stories za town, zile stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku, na kupitia SamMisago TV tunahakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yao kila siku, unawapenda na kuwafuatilia. So tunahakikisha kwamba lazima unakuwa karibu na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Tunahakikisha kwamba haupitwi na chochote kile. Sasa story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na Roma kutangaza kuacha muziki, na ni kupitia post yake ya Instagram ya mwisho ambayo ameipost sasa hivi, na tayari nimeshakusogezea kupitia YouTube ya SamMisago. Unaweza kuingia pale na kuicheck ukasanuka nayo hiyo story pia. Sasa hivi nina story kumuhusu Stamina na alichokifanya baada ya Roma kutangaza kuacha muziki. Ni kama Stamina bado yeye anataka kuendelea kukomaa kwenye game ya anachokifanya, kwa sababu mara baada ya Roma kutangaza kuacha muziki, yeye alipost wimbo wake wa Asiwaze, wimbo ambao unataja kwamba una story behind kilichokuwa kinaendelea kwenye ndoa yake, na akaisindikiza na caption tuliishia hapa. Hii ilitoka mwezi wa pili, kwa hiyo ni miezi 10 sasa tangu nitoe wimbo wangu solo. Kaa kwa kutulia, Alhamis kesho, kesho kutwa narudi tena kuyazibua masikio yako. Usimtume mvulana kwenye kazi ya wanaume. So hii ni post ya Stamina mara baada ya Roma kutangaza kuacha muziki. So wakati Roma anatangaza kuacha muziki upande ule wa kule, ambapo tulikuwa tunawafahamu pia kama Rostam, Roma na Stamina kama kundi. Sasa sijajua pia kazi za Rostam zitakuwa zikifanyika vipi au Stamina atasimama vipi kwenye mchongo huu hapo mara baada ya mwenzake kuweza kutangaza kuachana na muziki. So hiko ndo ambacho amekifanya Stamina, ambayo kwa pamoja na Roma wanaunda kundi la Rostam, na kama Roma yuko serious kweli na hiki ambacho amekizungumza, anaacha muziki, basi huenda tukaikosa ile ladha ambayo tulikuwa tukiipata kwenye kundi hili hapa la Rostam. So tunangojea Alhamisi kusikia nini ambacho Stamina ataenda kutupatia, lakini upande wa pili pongezi kubwa sana ziende kwa Stamina, ametuletea baby boy, na kupitia ukurasa wake wa Instagram alimpost mtoto wake na akamsindikizia na ujumbe mrefu sana wa kupongeza kwa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Ndoto za watu wengi duniani hapa ni kupata mtoto, hashtag watoto, tulivyoagizwa katika vitabu vitakatifu kuwa tukazaliane na kuijaza dunia. Asante Mungu kwa kuniletea kiumbe huyu mpya duniani, and now I'm official a father. Ungekuwa wa kike ningekupa jina la mama yangu, ila ili kumwenzi huko kaburini, lakini kwa kuwa ni wa kiume na kwa mapenzi nilionayo kwa soka na mchezaji wangu bora ni Messi, nimekupa jina nawe utaitwa Lionel. Mungu akujalie afya njema na riziki ya kutosha, akulinde milele yote, uishi kwa maadili ya kumpendeza yeye siku zote. Dunia na mambo mengi mwanangu, kuwa salama ukayashuhudie. Umetimiza 40 jana. Hashtag Baba Lionel. So huo ndio ujumbe pia wa Stamina kwa mtoto wake, na hii pia imenisababisha mimi kuwa na maswali mengi sana kwa Stamina. Unajua, nakuwa na maswali kwa Stamina kwa sababu gani? Mara mwisho wakati wanatoa Kaka Tuchati kwenye video ya wimbo alionekana mwanamke fulani hivi ana ujauzito, na Stamina akatuambia yule ni mwanamke wa rafiki yake na nini na nini, ameshajifungua. Basi kuonekana kwa mtoto huyu pia kunanipa wasiwasi kwamba huenda yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wa Stamina, na alituonyesha pia ame move on kwa kasi ya ajabu, na baadaye kuweza kumpa mimba au kumpa ujauzito yule mwanamke ambaye ameonekana kwenye video. So nitamtafuta pia Stamina kufahamu mengi kutoka kwake kuhusiana na hili la mtoto. Pongezi nyingi sana kwake, lakini lingine ni kuhusiana na Roma kuweza kuacha muziki. So nitamuuliza Stamina kuhusiana na yote haya na nitakuwekea exclusive kabisa kupitia SamMisago TV. Cha kufanya, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Lakini kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fika sasa hivi YouTube pale subscribe, then turn on notification ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Endelea kutufuatilia. I'm out.